Kwa kifupi, taarifa niliyosikia asubuhi, mimi nilisikia tu kuna mfanyakazi wa kampuni hii ya ujenzi wa barabara ya Itoni Mawengi, barabara ya Lusitu Mawengi, amepigwa risasi. Mchina anaitwa Sam ambaye ndio saizi ameenda naye mpaka huko Dar es Salaam. Alitoka na gari akawaambia maaskari wapande kwenye ile gari. Hao maaskari ndio wakamfuata kwa nyuma. Bulldozer wala hata ikimbii, walikuwa wanatembea nao taratibu. Sasa kilichotokea, maaskari wale wakapiga risasi kwa yule anayeendesha bulldozer. Akapigwa huo kisogoni huko kwa nyuma kwenye kichwa. Wananchi wote hapa wanashangaa ni nini kilichotokea mpaka mtu ambaye hajakimbia yuko kwenye bulldozer ambayo haina hata mwendo anapigwa risasi. Maana mtu anayepigwa risasi ni yule ambaye hakamatiki. Maaskari wetu, jeshi la polisi, pelelezi wamekagua tukio hilo, wanahoji baadhi ya watu kujua chanzo, kwa nini hasa wameamua kumpiga risasi.